Mheshimiwa Rais aliahidi kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo wadogo wadogo. Ujenzi wa masoko haya kwa Zanzibar nzima ni moja ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa uungwana wake na upendo wake kwa Wazanzibari na upendo wake kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini upendo kwa wananchi ambao watakwenda kununua hizo biashara. Moja kati ya mambo ambayo hayamfurahishi rais wetu ni kuona anapita barabarani wananchi wamepanga biashara ndani ya barabara. Kwa hiyo hili halikuja kwa bahati mbaya. Huu ni mkakati maalum wa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kuendelea kuyalinda mapinduzi yetu, kuendelea kuyadumisha mapinduzi yetu, kuendelea kuwa wazalendo wa nchi yetu, ili tuweze kufanikiwa, na mwisho wa siku haya tunayoyafanya watakuja kutumia wajukuu zetu, watakuja kutumia vizazi vyetu vijavyo. Faida hii wataipata na watauliza wakati huo alikuweko nani? Wataambiwa wakati huo alikuwa Dr. Hussein Mwinyi ndio rais, Hemed makamu wa pili, Masudi waziri na mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana. Tumewasisitiza tujenge masoko mazuri ya kisasa, na ndio maana kila tunapokwenda saa nyingine wanapata delay ndogo, lakini kwa sababu ya kuweka ubora. Tunawapongeza sana.
Tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mradi huu ambao tunakwenda kuwekea jiwe la msingi leo tukitimiza miaka 60 ya Mapinduzi, na muda huo ambao umeongezwa kwa ajili ya kuukamilisha, tutahakikisha tunasimamia karibu zaidi ili huo wana mapinduzi wa kweli ukakamilike. Hiyo Machi tuliyokubaliana, tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, soko hili litakuwa limekamilika.
Gharama za ujenzi ni shilingi bilioni 32 milioni 71 laki 182 elfu zikijumuisha malipo ya VAT, ambapo hadi sasa mkandarasi ameshalipwa bilioni 21 milioni 885 laki 477 elfu 698 sawa na asilimia 68.